Yes, leo kwenye E-News ya EastAfricaTV katika msimu mpya wa Hatuna Dogo aka mpya ya Mr.
Oh my God.
Misosi.
Aha.
Mnamkumbuka Mr. Misosi, baadhi ya wengi wenu ambao kama mnaangalia show sasa hivi labda haukuwa umezaliwa wakati anatoa ngoma yake Nitoke Vipi, si ndio?
Nani alikuwa hajazaliwa, wewe au mimi au mtazamaji?
Naongea na baadhi ya wale watu ambao walikuwa hawajazaliwa wakati Mr.
Ah, all right. I got you.
Misosi anatoa Nitoke Vipi.
Okay.
Mr.
Sawa.
Misosi bana anatoa ngoma yake inaitwa Nitoke Vipi, akawa anauliza watu atoke vipi kwa style labda ya msanii fulani, kwa kiki fulani na issue zingine kaa hizo.
Yeah.
This time ametangaza rasmi kurudi kwenye Bongo Flava, ana AKA mpya.
Ah, AKA yake inakwenda kwa jina la Mbwa Mwitu. Sema hii AKA imekaa kindezi.
Yes, anajiita Mbwa Mwitu, Mr.
Ah.
Misosi aka Mbwa Mwitu. One time alishaikuwa dissed na Ney wa Mitego kwamba anauzauza tu misosi huko. Amezungumza na kusema kwamba biashara yake nje ya muziki sio kuuza chakula, ila ni kwenye E-News, msikilize.
Kwanza mimi ni mjasiriamali. Alafu kitaaluma mimi kama ninavyokuambia ni mtaalamu wa masuala ya umeme. By profession wanasema ni electrician, sio? Na kampuni yangu tunasonga kama Mheshimiwa JPM alivyosema hapa kazi. Yeah man. Yeah man.
Taarifa tunazo, umefungua mgahawa na unauza wali, unauza ubwabwa baba. Mgahawa wako uko sehemu gani?
Mgahawa. Mgahawa yani sehemu ya chakula. Kweli mimi naitwa Bwana Misosi. Lakini hilo swala sio habari umeipata wapi? Kwa hiyo mimi nimekuwa Shilole. Sio kitu kibaya, lakini sio kweli.
Bwana
Mimi siuzi, sijui hizo habari umezipata wapi. Hebu nipe kwanza chanzo cha habari.
Ney wa Mitego amethubutu kusema kwenye wimbo wake kwamba Bwana Misosi Chari anauza wali. Ikoje hii?
Kwanza huyu ni kama mdogo wangu, ni dogo tu. Alafu ukiwa na fikra za kiboya boya, kwa sababu kwanza hata sielewagi nyimbo zake anatungia wapi. Brother, cha kwanza sijai kuoga shabiki wake mimi huyo mtoto mitego huyo. Au si mtoto mwenye mitego. Sijai kuwa shabiki wake. Lakini cha pili, mimi namuona huyu kama hayawani punguani. Kwa sababu gani? Kwanza ana laana huyu. Wewe msanii gani kila siku unaitwa Basata? Kila siku ukitoa ngoma unaenda Basata. Kila siku unaitwa Basata. Wewe ushamsikia Bwana Misosi kaitwa Basata? Na tunafanya mangoma na mpaka tuzo nishai kupewa Best Ragga Song of the Year. Mungu yuko busy. Sasa na bado namtukuza Mungu. Sasa yule bado analaana mpaka kwenye dini. Alisema anajenga kanisa. Kanisa liko wapi? Hizo kiki zenu acheni mambo yenu nyie. Fanyeni mziki, mbona mnakuwa wadhaifu, mnakuwa waoga? Hao ndo bado unawatega watu na mitego.
Unamaanisha nini?
Sasa si mtoto si ana mitego yule? Anatega watu. Sisi ndo, mimi ndo mbwa mwitu. Ukisikia Bwana Misosi mbwa mwitu anang'ata. Mnyama mdogo lakini mambo yake makubwa. Kwa hiyo yule dogo analaana, nadhani analaana mpaka wazazi. Wewe unabishana mpaka na viongozi wa dini rafiki yangu. Si upuuzi huo, unacheza na Mungu mzee? Hakuna Mungu atanii sasa. Si umeona sasa hivi yeye yuko wapi?
Hizi taarifa za wewe kuuza misosi, kuuza chakula, yeye alizipata wapi?
Ndio hizo kiki, madogo wanatafuta kiki, ndio hicho tunachoongelea. Semeni mambo, ndio maana watu wanaishi kwa maisha yale ya brother, sisi tumekuwa mastaa kabla Facebook wala Instagram. Bwana Misosi aka Mbwa Mwitu ni star kabla Facebook wala Instagram. Sasa watoto wamekutana na hizi leo mmekuja hapa kitaa hudi. Mmeona nyumba hapo juu kuna umeme, sio Masai, geti kubwa, naishi kimpango, naishi kwenye hudi, naishi kwangu, au sio babu? Mimi sitafuti kiki wala sina hizo za kuanza kuambia oye wanangu nimejenga nyumba sio nini. Mimi nafanya mziki, au sio, ili maisha yaendelee. Lakini dogo huyu mimi sijichubui kwanza kama yeye.
Na Mitego anajichubua?
Ah brother wewe, bora hata Nyosha nakwambia anapaka mikorogo yote. Aenda kajiunge na Nyosha. Ushanisoma jomba? Yeah, huu ni mziki mbwa mwitu anang'ata. Ukinigusa anang'ata. Mkono mkono, mazoezi hapa mia mia. Ila mziki ndio kila kitu.
Wananiambia Ney wa Mitego akajiunge na Nyosha Elisadati, sio?
Ndio hivyo babu, mimi sitafuti kiki Basata. Sio ngoma kwa ajili ya Basata. Mimi nafanya ngoma kwa ajili ya Tanzania na udi yangu, ndio maana najiita sauti ya ghetto, sauti ya kitaa, Bwana Misosi aka Mbwa Mwitu. Kwa hiyo nadondosha tu, nadondosha ngoma mpya mwaka huu Januari, audio na video. Blessing.
Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? No. Afande mkuki moyoni Morogoro umemwingia na Waswahilini matora marehemu wanamlilia. Guest house toka Kenya hivi ni wasanii labda nadhani amekuja si kwa sana bali utalii.
Bwana Misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap